Vipi Jose?
Ni bora nilivyokuona. Abiria wewe. Sogee kwa usije tukagongwa na magari hapa nani.
Mm.
Yaani mwanangu, kuna hii dunia hii, kwenye hii dunia kuna vitu vinatokea ili mradi tu ukwazike. Sio, unaelewa? Yaani mtu unavyoamua tu kuishi maisha yako ya raha ya nini, watu wanakuwa wapendi.
Mm.
Yaani automatically watu wanakuwa hawapendi tu. Mimi nakwambia.
Katika maisha ya kweli, lakini kwamba sio kila binadamu anapenda mafanikio ya mtu.
Mm.
Sijui unanielewa. Sasa hicho unachozungumza wewe ni bora ungesema tu kwamba kitu gani ambacho wewe labda umefanikiwa kihivyo afu watu hawapendi wewe kukuona umefanikiwa nacho.
Ah. Yaani sijui hata nianzie wapi kwa sababu yani vitu vingine kila nikipiga window akili yangu naona kama sistahili kuviongea. Umeona bwana, kama nikaushe, ila sasa kuna vitu vinanifikia hapa, yani vinakuwa vinanikereketa, sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Eh.
Sasa Jose, mimi nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Katika maisha ya kweli, ukweli lazima useme.
Mm.
Kitu chochote ambacho kinakusumbua kwenye nafsi yako ni bora ukaongea, kwa sababu unatoa sumu zilizo mwilini.
Mm. Mm.
Ukikaa nacho itakutesa, mwisho wa siku ndapewa tu taarifa, oya mwanao tayari.
Mm.
Sasa sitaki nikupoteze, ni bora ukaongea.
Yaani unajua ipo vipi?
Mm.
We mimi mwanangu siwezi nikakuficha au vipi?
Kweli.
Kingine kuhusu Nandela. Umeelewa?
Ndio.
Yule Nandela mimi si unajua nilikuwa na mahusiano naye.
Ndio nafahamu hilo.
Alafu ikafika hatua tukaachana.
Kaachana.
Sasa baada ya kuachana, sijui umenielewa?
Mm.
Baada tu ya kuachana mimi bwana mambo yangu siyaelewi. Yaani nakuwa siishi kwa amani. Yaani sikai hivi kabisa nikasema eti labda mimi na enjoy au na enjoy muda mrefu, lazima vitokee vikwazo. Ndio maana nasema yule Nandela kuna vitu atakuwa ananifanyia mimi ili mradi tu mimi nisiwe na nini? Nisiwe na furaha. Sasa nilivyokuona hivi na wewe kwa kuwa wewe ndio jirani yake unakaa naye kule.
Ndio.
Nataka umfikishie ujumbe. Yaani kusudi tu kwa sababu mimi naweza nikakutana naye nikamuongelesha nikakutana na hasira nikamwasha hata vibao.
Ah ah.
Eh.
Isifike hatua sasa ukafanya hivyo, kuna jela mzee, mtoto wa kike yule.
Aha, mambo yanakuwa miausho miausho bwana.
Sasa si uzungumze Jose?
Hii miausho.
Wewe zungumza afu mimi nitajua nini cha kufanya.
Cha kwanza kuhusu mashoga zake.
Mm.
Yaani tangu mimi niachane naye, mashoga zake wamekuwa wananiangalia ni kwa jicho la dharau. Sijui umenielewa?
Ndio.
Kama wananiangalia mimi kwa jicho la dharau, yule kuna vitu vya ndani atakuwa kawaambia.
Wewe ndio una mashaka na hiyo.
Eh, kwa sababu haiwezekani mimi unakuta napita hivi, wao wanacheka, au nikipita hivi watu. Alafu cha pili, umeona yule boda boda alokuwa naye boda boda, naona kabisa macho anaonitolea kama ananionea huruma.
Ndio.
Sijui umenielewa? Yaani kuna vitu naye kampanga kwamba bwana huyo mchizi yupo hivi yupo hivi yupo hivi. Sasa hiyo haitakiwi.
Wewe labda unahisi labda kawaambia kitu gani mpaka uwe na mashaka nayo.
Ah.
Huenda hao madada umewakuta wanapiga stori zao, alafu wewe umefika katikati ya stori zao wao wanacheka ukahisi wanakucheka wewe.
Ah, mna bwana vitu kama hivyo. Wale kuna vitu kabisa wamepandikizwa. Kwa sababu mimi na Nandela tulikuwa wapenzi. Na unajua katika wapenzi kuna vitu vingi vya siri vinaendelea. Sasa unapoachana, kwani mimi nimeachana naye kwa ubaya? Mimi si nimeachana naye kwa wema tu, imetokea pap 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 watu tumeachana. Ila kuna vitu atakuwa kawaambia. Haiwezekani wao wanakuja wananidharau dharau mimi. Yaani mimi nawaona kila nikipita nikiwaangalia, naona huyu mtu mbona ananiangalia mimi kwa huruma, mwingine ananiangalia mimi kwa dharau. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Ah, sasa hiyo inakuwa so fair. Alafu kitu kingine sasa, yule mimi nahisi kaniroga.
Mhm.
Mm.
Jose ndo umefikia huko mzee.
Ah, yule
Kwa nini akuloge sasa?
kaniroga basi tu. Wewe si unajua wanawake, yule kaniroga kwa sababu mi hata usingizi wangu mi unakuwa wa mang'amng'amu. Usingizi wangu mi unakuwa unyooki hivi. Mi wa kulala sana naweza usiku nashtuka. Eh. Wafa mchezo nini? Wewe nenda kamwambie bwana mimi aniache tu kwa amani, aniache yani kama sasa tuliachana basi akubali kwamba
Nandela mwenyewe si yule. Wewe Nandela, Nandela. Bora nimekuona mama. Fresh uko bora. Uzima upo. Poa. Poa. Ah.
sasa hapa mimi naona alama hapa.
Aha.
Mimi ningeingia tu hivi kwanza.
Wewe subiri basi Jose.
Na?
Wewe shida yako si ilikuwa ni Nandela? Na Nandela mwenyewe si ndo huyu hapa. Sasa ya nini tupate shida tuanze kusema oh, mimi nianze kumfikishia ikiwa mwenyewe yupo hapa? Mamangu, kuna ujumbe kutoka kwa Jose.
Ah, wewe.
Subiri basi Jose, mbona una haraka? Kuna ujumbe kutoka kwa Jose.
Sisi ndo umwambie mimi naongea hivi.
Namwambiaje ikiwa we mwenyewe upo hapa hapa? Kwa hiyo kila ulichonielekeza mimi sasa, haya muelekeze Nandela.
Kuna shida gani je?
Amna, mimi lama si nimekutuma wewe. Wewe ndo mwambie mimi naondoka. Sasa mimi nikaa hapa.
Shem, ngoja nikwambie kitu. Unamuona je? Yaani alivyo hivyo ndio hivyo hivyo alivyo. Hawezi kusema. Hawezi kusema. Ila ana mambo yake mengi.
Yaani wewe baki naye wewe muelekeze.
Sema shida nini bana Jay? Mimi na wewe tuliachana kwa amani.
Je, sikiliza nikwambie kitu.
Hapakuwa na ugomvi wote, tuliamua tu kwamba mapenzi yetu bwana yaishie hapa. Sasa shida iko wapi? Wewe niambie shida eh? Nakusikiliza.
Mimi nina shida yote jamani. Mimi sina shida.
Jose, wewe umetoka kunielekeza mimi hapa vitu vyote. Kwa sasa ili mambo yasiwe mengi na ili tuondoe huu tofauti, mimi nisimfikishie huyu, wewe mfikishie hapa we mwenyewe.
Kitu gani?
Ndiyo, niambie.
Kwa hiyo maana yake ukiongea sasa kwa yeye, utajua hapa tunarekebishaje. Mimi nakuwa mtu wa kati sasa kwenye hii kesi yenu. Kwa hiyo namwangalia nani mwenye makosa, nani ana makosa, mwisho siku tuweke sawa ili maisha mengine yaendelee.
Ehe. Aya, niambie. Jiamini. Wewe je, mbona ubadiliki wewe?
Ah, yani ipo hivi. Mimi nilikuwa namwambia kwamba
Sasa hivi mwambie yeye. Mwambie.
tangu tumeachana na kuachana kwetu sisi kumekuwa kuachana kwa nini? Kwa wema. Umeona? Na tulivyoachana ndio nilikuwa namfikishia ujumbe, naona kabisa Nandela maisha yake yananyooka, maisha yake yanaenda vizuri. Kama sasa hivi ndio hivyo una grow, weupe unazidi. Ni kitu ambacho mimi binafsi nafanyaje? Nafurahia. Umeona?
Afu Jose.
Kwa hiyo mimi kukufikishia wewe ujumbe wa furaha yangu nikaona kama ngoja tu nimtumie mchizi hapa aje akuelekeze hayo mambo.
Jose, hebu kuwa serious kwanza.
Sasa swala hilo tu zuri umeshindwa kuja kuniambia.
Subiri kwanza Nandela. Subiri kwanza Nandela. Jose, hebu kuwa serious wewe. Wewe ndio umezungumza hivyo na mimi? Au baada ya kumuona yeye unamuhofia?
Ah, mimi si niko pisi, mimi niko pisi. Mimi nafikiri eti kama si tuna matatizo. Hatuna matatizo yoyote.
Uone.
Lakini kuna kitu kwa namsikia wewe anaongea, ina maana kuna kitu umemwambia, alafu mimi unashindwa kuniambia. Shida nini?
Kitu gani? Kitu gani?
Niambie. Okay, anyway. Shem, huyu abaki hapa hapa.
Sawa.
Nieleze. Yes, kashindwa. Ndo alivyo, nimekuambia hawezi kusema.
Ah, sasa kuna kitu kingine zaidi ya kufurahi eti Lama?
Nieleze. Jay, Jay, Jay. Subiri. Tulia hivyo hivyo. Sio umemwambia niambie. Shem, nielekeze.
Mimi nilichokuwa naona.
Ah, yani ipo hivi.
Jay, tulia bana. Tulia. Afu naomba hapo. Ehe.
Mbona unanichuna?
Ni vyema angezungumza yeye mwenyewe ili mradi uione kabisa nafsi yake na sura yake imebeba dhima gani. Kwa atakapozungumza ndio hapo kidogo mtakuja kuelewana. Jose, malizana naye. Mimi ngoja nitoke, wewe labda utashindwa kuzungumza chochote, mimi nikiwepo. Haya, malizana naye.
Niambie.
Mimi bwana, sema kweli tu. Au basi. Au wewe basi.
Alafu Jay bwana, wewe hujaacha upuazi wako.
Na kupigia simu.
Yaani wewe kila siku ni mpuuzi tu. Habadiliki huyu.